Somo.
Hatari.
Lakini salama
Hatari sana. Somo tunayo na tutatamba naye.
Ana baya.
inshallah.
Somo, karibu sana Zubeda Tishi, habari za Tanga? Vipi uko Tanga, mjambo?
Yaani hakuna sehemu ilikuwa salama kama Tanga. Salama usalimini.
Ndio.
Alhamdulillah.
Mko vizuri?
Vipi nyie huku?
Si tuko vizuri kabisa.
Sie tuko viedi kama unavyotuona, tuko lele lele.
Tuko vyedi.
Jeshi la watu wawili, Tadi Official na Rashida Wanjara.
Mashallah, mnaipeleka Zanzibari, mji wa maana, mji wa kutakata bila kuvuka hukamu ama utagoo.
Tunaipeleka vile vilivyo.
Mimi napenda nyie vipi?
Mimi napenda.
Na sisi tunapenda.
Somo ukachachuka. Somo pambe kweli kweli.
Halo. Somo ana baya.
Sio pambe, ni zaidi ya pambe.
Habari ndio hiyo.
Leo kibanga mpiga mkoloni.
Na kuna Zena na Betina, mwakumbuka?
Wakumbuka zina Betina pwagu na pwaguzi. Sawa, Somo bwana, najua una jambo lako pia. Tutakuja kulizungumza hapa kwa uzuri kwa sababu tutahamasisha vipi watu tuweze kujumuika bila kusikiza yale ya kuweza kumtoa mtu Zanzibar akamvusha maji akaenda Dar es Salaam akaenda zake Tanga, lakini lazima mtu umpe ile udambu udambu aje kuona kweli siku hiyo pale Tanga baba 21 kwa Zubeda Tishi tunatisha naye kweli kweli.
Kuna habari gani?
Kuna habari gani huko Tanga? Lakini uzuri wake Somo ametikia wito, ndio uzuri wa sisi watu wa Tanga, waja leo kuondoka majaliwa.
Hivyo.
Somo, mimi tunaanza kupiga stori zetu. Najua sio mgeni sana hizo maiki, ni mwenyeji kwa hivi vitu. Kuna mtu mmoja aliweza kuniuliza kwa ajili gani wanawake wengi wa Kitanga hawapendi kuolewa na wanaume wa wazawa pale pale wa Tanga. Hii kwa sababu gani? Hebu tuambie.
Kwa kifupi tu, wao wanapenda kupeleka mashtaka kwa wazazi wa wale waliowaoa.
Ndio.
Kwa mfano mimi wewe umenioa, mfano tu.
Ndio.
Kila saa namwambia mamangu, Zubeda mbaya, Zubeda Tishi kavuruga, na mimi ndamwambia mama yako, tutapendana. Kila mtu amtetea wake.
Hakuna mapenzi.
Tusipeleke mashtaka kwa wazazi. Kama wampenda mumeo au mpenda mkeo, kwa kifupi tu usipeleke mashtaka.
Ndio.
Ewe, vumilia neni? Kwa kifupi tu, mimi pia na mume wangu, wallahi bila inaapa, sijawahi kumpelekea mume wangu mashtaka hata kwa rafiki. Napambana nayo mwenyewe. Sio kama hanikosei au mimi sio kama sikosi. Mungu tu ndo ambaye hakosi.
Ndio.
Tuwapambania wenyewe kwa sababu tuwapendana. Ukiona mtu apeleka mashtaka kwa mama yako au kwa mama yake, hampendani.
Kwa hiyo ndio maana iko ndio chanzo wanawake wengi wa Kitanga hampendi kuolewa na wanaume wa Kitanga.
Tutafuta habara. Mimi wangu Mpemba, mashallah, alhamdulillah. Sheikh Abdalla.
Ndio.
Kumbe yule sio wa pale pale Tanga.
Mimi pia Lushoto. Sambaa tu mmoja nimekwenda pale.
Okay.
Tukakutana, akanipenda, tukatongozana. Lazima meza na watoto watatu.
Ndio.
Na mwanangu mwingine wa kumpenda tu ni Nandy.
Ndio.
Mkwe wangu Billnass.
Kumbe mbona upeleka jamaa umepeka Nandy huyu msanii?
Yes.
Mwanao kivipi Somo? Hebu kwanza tuambie.
Yule ni mwanangu wa kunipenda. Kuna siku alikuja Tanga, tukafanya mipango tukakutana Tanga Beach. Kwani hujawahi kumuona kaniposti?
Ndio.
Nandy amposti mtu.
Labda atakuwa. Nandy huyu huyu msanii.
Asema rangi zake za uzurungi utagoa ama utakamu. Utajikirimu utaanzia wapi mweusi kama umepigwa kiwi? Hayo tuache.
Somo lo kiboko.
Habari ndio hiyo.
Kwa hiyo Nandy kumbe ni mwanao kabisa, mnajuana.
Mwana sio tujuana, ni mwanangu. Sio kama najuana naye, ni mwanangu wa kumzaa. Mkuu wangu Billnass.
Ndio.
Na mjukuu wangu pa.
Habari ndio hiyo.
Kwa hiyo ndugu yangu, kwenye harusi Somo uliicheza mtoto wako.
Lazima.
Hujampa maili matatu.
Mwanangu alioa.
Huyu mwanao Nandy.
Nandy ndio maana kamakinika. Nandy hatetereki. Kwa sababu ampenda mumewe kama mimi ninavyompenda mume wangu. Nimemwambia niangalie mimi na babako tunavyokuwa miaka 20 na ngapi?
Ndio.
Ni juzi tu. Mvumilie huyu mwanamume, watu wengine wanamtaka. Billnass handsome boy. Mwanangu kaolewa na handsome boy. Lazima tupambanie mahaba yake.
Ndio Somo.
Nilikuwa nataka niseme kizungu, sema amekia cha Tanga.
Leo kashe.
Habari.
Semeni woyo.
Woyo.
Oyo.
Hatari sana. Kwa hiyo ndo maana, lakini mimi pia ni mtu wa Tanga Somo, lakini watu wengi sana wanasema kwamba wanaume wa Tanga tunapenda kulelewa, wanawake ndo wanafanya kazi. Hiyo imekaaje?
Inategemea. Kwa sababu mimi kila siku asubuhi mimi natoka nitauza uji.
Ndio.
Sisi kazi yetu uji, chapati, makopa nini. Mambo mengine hamyajui ya ndani. Mume naye ana kazi zake. Sio kama apenda kulelewa, ana kazi.
Kazi maalum.
Ana ndima. Sisi Wasambaa tutasema ndima.
Ndima.
Jamani, acheni siingie sana huko.
Kwa hiyo kazi maalum.
Yeah, huwezi kupewa tu mwanamume mzima ulale uletewe. Una ndima.
Kwamba kuna kazi maalum ndio hata wewe kama umekubali kumlea mwanaume wa Kitanga, kumbe kuna vitu vingine watasema huko analelewa, anashinda vibarazani kwenye kolokolo, kumbe wewe mwenyewe kuna vitu ambavyo unandimishwa.
Kuna vingine huvipati Moshi, huvipati Ngarenaro, huvipati Korogwe, huvipati Dar. Tanga viko, wanaume wa Tanga wana vitu maalum.
Wewe tena.
Ndio. Wana vitu vyao maalum.
Ewa.
Kwa hiyo vitu special hivyo.
Ewa. Sasa hivi ninavyowaambia wanaume wengi sasa hivi wananisikiliza.
Ambapo wengine hawana.
Nimewambiaje? Naanza 9 2, alafu kuna jinukta. Alafu ingia 5 FM. Kwetu kwao, kwao kwetu.
Habari ndio hiyo.
Nimeuzima mziki.
Usiniambie Somo. Jamani, tuko YouTube live hapa ya Mjini FM. Njoo uweze kucomment swali lolote kwa SOMO ZUBEDA TISHI. Leo anafunguka mengi sana leo hapa tu. Ameshaanza kufunguka kuhusu mwari wake, mtoto wake mwenyewe Nandy Faustina Mfinanga jamani. Msizalazao tukaona
Mrs Billnass.
Billnass mwenyewe. Kwa hiyo Somo ndugu yangu, ndio maana wanaume wa Kitanga wengi wanashikilia wanawake zao. Okay. Lakini kuna kasumba nyingi sana ukitoa Tanga. Naomba nitoke Tanga kidogo alafu nitarejea tena kwa sababu wewe leo umebezi sana kwenye Tanga. Mna utofauti gani kati wa masomo wa Tanga na masomo wa bara? Nikizungumzia Dar es Salaam pamoja na sehemu zingine tofauti tofauti.
Masomo wa Tanga tuko tofauti sana. Sana.
Ndio.
Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Huwezi kumpata wewe umempeleka mwanao akafundishwe kuishi na mume au kuishi na mke. Pia wako wanaume wanaambiwa kwa kiishi na mke wako hivi kule Tanga iko. Na huku kwenu sijui, maana mimi nasemea Tanga.
Ndio.
Mtoto wako wa kike ukimpeleka kwa kungi wa Tanga, kwa mfano umenipa mimi mwari wangu, hawezi kuachwa hata ampige nani. Ampige hata mkwewe, mume atamtetea kwa jinsi mapenzi. Na hawezi kufanya hivyo, nafanya mfano tu.
Ndio.
Anakuwa na adabu na heshima. Mimi nimeolewa sasa hivi si miaka mingapi?
Mpaka umesahau.
Sio kuolewa tu. Hata kama kungwi hajaolewa, lakini ana mtu wake. Lazima umpe mwari. Kuolewa ni majaliwa, si twasema kule Tanga, kuzani sheria. Ewa.
Ndio.
Kuna mpango huu, hata kama mtu hajaolewa, mpelekee mtoto wako. Ili amueleze maneno ya kwenda kuishi na mume. Mume atakavumiliwa. Watu wa Tanga, mimi sijawahi kumwomba mume wangu milioni 1. Sijawahi. Kwa sababu najua hana. Wewe mwambie muombe milioni 1. Wewe mbona uichori chini? Ukaitwa.
Ndio nakumanya. Ndio.
Subira ndio mpango kila Tanga tuna subira sana. Sana. Yaani ukiongea subira hapa, sasa hivi piga simu mtoto Tanga tu, atakwambia huyo mtu achana naye. Aishi na mume haki lilai. Na mimi wari wangu wote wanaume zao, na kama hana mume wake alomuoa kisheria Kikristo Kiislamu, lakini ana bwana wake, anasimama naye. Wananiangalia mimi.
Wanatamba.
Tamba naye, wanakaa naye. Mtu anaishi na bwana miaka mpaka kazana watoto watano bado hawajaoana. Wenyewe wanacheka.
Hawajajaliwa ndoa.
Ndoa pia sio majaliwa siku hizi. Ukikaa na mtu tu miezi mitatu ujue ni mkeo.
Kisheria, kiserikali.
Ushamtwaa huyo.
Ndio.
Mtu wako, watoto children wanagogo pale.
Mbona wanagogo?
Kugo, yani
Wanazagazaga.
Yes.
Ndio.
Kizungu nimekiacha ndaka nishawaambia.
Ndio.
Msiniulize sana. Ndio nakwambia maneno ya Tanga. Kungwi ni kungwi, mwari ni mwari. Mimi sasa hivi nikimuita mwari wangu hapa lazima apige magoti. Mpaka namwambia usipige magoti kwa sababu gani? Kashikana na yule bwana. Hatetereki.
Mume hana, atoa yeye akampa. Lakini siku hizo unasikia nimemnunulia gari, nimemnunulia nyumba, mume sijui ana nini, mume hana hela, mume sijui ana kitu gani. Nini mnaachamba wanaume? Ndio maana ndoa haziendi. Mimi mume wangu sijai kumwambia. Yaani sijui niseme kitu gani.
Lakini sasa hivi Somo, kuna kasumba katika familia zetu nyingi sana. Ukiona hususan za sisi Tanzania, ukiona mwanamke labda anamsaidia tu, labda mume ameumba kiuchumi, utasikia labda familia zetu hizi tunajuana za Kiswahili.
Za Kiswahili.
Ai, anamlea mwanaume huyo, amerogwa na mwanaume. Kumbe ile kumsaidia mume wako au kumsaidia mkeo, kwa sisi mwanaume kumsaidia mkeo, hiyo ni tunasema kwamba huduma. Lakini nyinyi watoto wa kike kutusaidia sisi wa kiume kama vile mnatulea. Hii imekaaje kwa kule Tanga?
Kule Tanga kwanza sijai kumsikia mzazi wa Tanga mwanae wa kike ana hela anamsaidia mume akasononeka, sijawahi. Labda itaingia sasa hivi kwa sababu watu wajadaa Morogoro wote Tanga siku hizi Tanga imechafuka kwa kifupi.
Imechafuka, ndio.
Waja leo ondoka leo. Siku hizi haja sasa hiyo na akaondoka. Zamani ndio haondoki.
Kwa sababu gani waja leo kuondoka majaliwa? Kwa sababu gani?
Mapenzi. Mapenzi. Atafanywa ule mtu mazito huko alikotoka, ashangalishwa, anawishwa, avutwa miguu, alazwa, akikohoa apewa pole. Siku hizi kikohoa utajua mwenyewe.
Zubeda Tishi, Somo,
Somo ya mwage, tupe tupe tupe.
Kumbe hata mtu ukikohoa atajikwambia pole.
Pole mme wangu.
Lazima, lazima pole. Hata kama mke wako kakupakiza kwenye gari, akiingia kwenye shimo, mume wangu pole.
Ndio
Kakutia kwenye shimo tu.
Uko ndani ya gari.
Yes.
Kwenye misukosuko kwenye gari.
Pole. Si bahati mbaya.
Jamani, Somo.
Somo anayatupa.
Kuna pole, kuna shukurani, afu kuna alhamdulillah. Na kuna Bwana Yesu pia asifiwe.
Ndio.
Na mtume atatusimamia. Hivi vitu vyote vipo. Sisi dini yetu ndio hizo hizo. Lakini kuna watu wengine wanafanya hivi kizaza, usiite kizaza kama umetia mbuzi shamba sio lako.
Halo.
Jamani, tuko na Somo Zubeda Tishi kutoka pale Tanga. Wajalewa anakwambia sasa hivi ondoka leo leo, sio kuondoka majaliwa. Maana zamani kweli wanaume wa Kitanga au wanaume wa huku bara, tukienda Tanga ndugu yangu unalekwa majinzi.
Nakwambia.
Unashangaa mtu hataki kuondoka, nitaondoka kesho, nitaondoka kesho, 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 mama umezamia, zimelowekwa.
Nguo zinarowekwa tu.
Umekula chapati ya kurasa maragi ya kukata.
Achali.
Somo, umesema sasa hivi ukumbuki idadi ya ndoa naniliu, ndoa yako ina miaka mingapi sasa hivi eh?
Sina kumbukumbu hiyo.
Lakini imeshavuka zaidi ya 20.
Na zaidi.
Zaidi, mashallah. Lakini sasa hivi Somo, hapo hapo kuna jambo nimelipata. Kwa ajili gani sasa hivi watu wengi mjini tunawaona watu mtu anajiita Somo ndoa hana? Kwa ajili gani hiyo kasumba sasa hivi imekuwa ni watu wengi sana? Unakuta mtu anaenda kumfunda mtoto wa mtu, yeye anakuambia ishi na mume hivi, yeye mwenyewe hana jinsi ya kujua ile uchungu wa kuishi na mwanaume. Na tunaona kuna baadhi ya msanii na muhifadhi na ndo anatumiwa sana kwenye hiko kitu. Wewe unajiita Somo, unajiita Nyakanga Kungwi, mbona wewe ndio hudumu? Wakati huo ndugu yangu ajiita Somo mitatu mwili mzima. Wewe tulisomea Cuba tushaelewa na binti wajao umenigeti eh. Hivi kwa sababu gani sasa hivi watu wengi wimbi mtu ajiita Somo afu ndoa hata bahati mbaya hana?
Mimi nawaita wanavamia habari za mjini. Wamejivika makoti, wamejivika majoho.
Ndio.
Haifai. Wewe kwa mume umakiniki, wamfundaje mwari? Mimi na mume wangu ndo maana ana mwari. Ili kwa sababu mama anajua ule nikimpa Zubeda mwari huyu.
Ndio.
Yeye mbona kakaa?
Mbona kadumu kwenye ndoa yake?
Umeona Rashida eh?
Ndio.
Mwari wangu. Halafu saa nyingine sio lazima uolewe.
Ndio Somo.
Uweze ukakaa na bwana tu. Mimi nakueleza maneno mdogo wangu.
Ndio.
Na ukamueleza mtu akakaa kama wewe. Kwa sababu utumbi tumbi. Leo una huyu, kesho una huyu. Why? Hela nini? Msiangalie hela, angalieni mapenzi. Mtu atoa mimba hataki kuzaa na mtu kisa hana hela. Kwa nini? Mwenye hela pia hathaminiki. Tena hapo wana hela ndo wathamini kabisa. Mimi nakueleza maneno.
Tena. Ndio.
Kuna mipango mizito. Hebu niache vulana.
Mbona kuache mvulana? Somo tukuachi Somo, bado tuna wewe.
Yani leo tupo tunataka kuondoka na madini kwa watu wa bara wakiondoka waweze kuelewa. Kwa sababu pia hapa dakika bado muda tunaona tunatamba nao, tutamba nao.
Bado muda tunaona tunatamba nao.
Yaani leo tunataka kwa sababu wewe ukiondoka hapa wewe ni mtu mkubwa. Wewe una wari wengi, unafunda watu wengi. Najua hapa kuna watu wengine watahitaji pia huduma yako, kwa sababu ndio maana halisi si tuokoteze umumu vili vitatu, lakini najua kuna wale wanaokusikiliza kesho kesho kutwa Ijumaa naolewa.
Mashallah. Mashallah. Sasa mimi nataka kusema hivi.
Ndio.
Ukiona kungu wampeleka mtoto wako ampeleka kwa kungu kama hana mume, usimpeleke. Kwanza namwambia kwa raha ya mume muwe wanne, lakini tuwafupisha. Ukiwa na mume ubaki naye peke yake. Ende Maka akahiji ndo atimize ahadi.
Tadi nini jamani, nimeachwa hapo.
Anakuambia hivi, maana kuna sisi wanaume sheria dini wanne.
Wanne.
Kama una uwezo kwanza nenda Maka ukatubu, alafu ndio uje kwa wanne. Hiyo hela ya kwenda Maka nayo.
Ila ya wanne ndio ana atakufanya vizaazaa. Sema waambie hao, manake hao ndio wanajifanya ndio suna yao kubwa hiyo.
Wanaume roza watanga sana.
Mbona nikazaza mimi macho?
Nimesema tu hizo ndio suna zao kubwa.
Kwa kifupi nataka nieleze, wanaume roza watanga sana. Kila saa jambo ni hilo, kila saa jambo ni hilo. Wewe ndio chukua watoto. Alafu nataka kusema kitu kimoja.
Ndio somo.
Ukiona na mtoto wako mdogo nyumbani, msichana mzuri, muangalie anakuja kumuoa ndo anaanza naye au na mke mwingine.
Ndio.
Msiozeshe watoto wake wawili wawili. Mtoto anaenda kushindwa kule, mtoto children mdogo. Akifika kule hangaika pambana na mtu mzima. Sasa kama mimi mume wangu akioa, wewe utamleta nani hapa? Sishindwi. Mipango yote. Naitwa Wadamigo wa mistari wale kama unaweza kimbiza. Jeshi la mtu mmoja. Siboi wala sipoi.
Ndio.
Mume wangu hawezi kuoa. Siku akioa ndo nitajua mwenyewe. Yeye azikwa yeye, mimi nisafirishwe.
Kwamba Somo wewe umesema kwamba suna nanilio sasa hivi kwa
Nimesema waende Maka kuhiji kwanza. Mume wangu kaenda Maka kuhiji lakini pia hajaoa. Nyinyi mwaoaje hamjaenda Maka kuhiji? Suna moja tu bwana. Ubabaifu.
Kwa hiyo Somo nataka nikuulize swali hapo hapo. Kwa mfano leo akatokea baba yangu akataka kuoa mke wa pili, utamruhusu?
Niulize. Nitamruhusu, lakini nitamchagulia mimi mke. Nitaka mke mzuri, mke naye aje na hela zake, sio atumie zile tulizotafuta sisi. Ndio nataka.
Asije akana vizaazaa tu.
Umeona eh?
Ndio. Akaja kuchuma mali umechuma naye wewe, naye anaingia hapo hapo anatembelea upepo wako.
Nyota hiyo hiyo naye tuko watu wawili tu. Wewe.
Kwa hiyo inapelekea tukubali kwamba sasa hivi ndoa nyingi hazidumu za vijana au za mabinti au wasisi wavulana au wanaume kwa wanawake, kwa sababu wanawake wengi wameangalia pesa mbele kuliko mapenzi.
Pamoja na hayo, mtu usimshitakie kwa mama yako kama mume wangu mbaya.
Ndio.
Wala usende kwa mama yako kumwambia mke wangu mbaya. Lazima atamchukia yule. Haiwezi, atakwambia mwambie kuache. Mimi leo mwanangu akiniambia mume wangu anipiga, mume wangu ana mke, mume wangu apigiwa simu usiku wa manane, nitamwambia mimi mwenyewe siwezi kuvivaa hivyo viatu. Yani bana ile mbaya. Kama nimepigwa buti la mgambo. Nitamwambia ondoka. Sasa kama wewe mpenda mume wako usishtaki shtaki. Mimi sijai kushtaki hata siku moja.
Unapambana nayo tu mwenyewe.
Yes, umeona Rashida, Mario, kama nilivyokueleza.
Ndio. Ndio.
Huwezi kumshtakia mume wako ama mke wako kwa ndugu yake. Lazima pata pambana. Itakuwa kama arizi ya mbambadu kwa mzee wa Msisiri. Hapaoti mbegu.
Kwa hiyo kitu ambacho tuondoke nacho Somo, kuna haja ya kurudi kwenye jando na unyago.
Lazima. Lazima mtoto wa kiume akaelezwe jinsi ya kuishi na mke. Ufanyeje au kaeje, mrizishane. Vitu vingine tuingie hivyo. Alafu huyu mke naye
Tunaweza tukaingia, lakini tunaongea kitu uzima Somo, kitafsida tu, wewe si Somo. Tunaongea tu kitu uzima tu, aturorose yale kama mnavyopeana kule, mnaongea kitu uzima.
Haya basi.
Yaani usinene ukamara.
Ukamara, tunaongea kitu uzima, Wewe mtu mzima, tunaongea kitu uzima tu yale kwamba watu tunasomea Cuba, Tunafumba, Unafika.
Hivyo yani. Tunafumba fumba kidogo. Lakini ujumbe unakuwa umefika.
Sasa nataka kusema kitu kimoja.
Ndiyo Somo.
Mwanangu wa kiume akitaka kuoa, kama mimi kwa mfano, Mungu akijalia na harusi.
Ndio.
Tarehe 25 mwezi wa 10, mwanangu wa kiume anaoa.
Wapi hiyo?
Tanga.
Tanga. Tanga kubwa Somo.
Barabara 20 ndo kwetu.
Kwa hiyo tarehe 25 Mwezi huu hapa, mwezi wa 10.
Wa 10.
Leo ndo tarehe 1.
Mwezi wa 10.
Leo tarehe 1 inshallah, muda si mrefu.
Kwa hiyo zimebaki siku 24 inshallah, panapo uhai Mwenyezi Mungu akituweka.
Naam. Na shida maishani pa 300,000 bado 200,000 na mdai.
Barabara 20. We.
Wewe uliahidi bado sijaona.
Jambo kwa huyu hano.
Inshallah. Mupe murupe.
Habari ndio hiyo. Somo usijali bwana, michango tutatoa, na ndio maana hapa tumekuja hapa kwanza tupe nasaha kidogo.
Michango tutatoa. Tupe nasaha.
Sasa mimi
Hayo mambo yatakuja tu Somo, na wasikilizaji pia wapo, mashabiki zako pia watakuchangia.
So, Watakuchangia lazima.
Inshallah, mashallah. Nasoro mimi nimemtafutia mtu mzima. Nikamwambia mwanangu ataka kuoa huyu hapa tarehe 23, Nasoro aenda kuonyeshwa jinsi ya kuishi na mke. Akae naye vipi? Afanye vipi? Ampe nini? Anye mpaka mke arizike. Hapo hapo nikaenda ulizia mpande wa manake mwanangu anaoa Morogoro huko. Morogoro na Tanga tofauti.
Ndio.
Nikamtafutia mkwe wangu mtu wa Tanga. Nikamwambia mkwe wangu, huyu bibi atakufundisha jinsi ya kuishi na mume wako.
Ndio.
Mume ataka kusingwa. Mume hafokewi. Mume hagombeshwi. Mume haombi hela vurugu vurugu. Wajua fika ubibi bwana 5,000 hana. Wewe kila saa omba 20,000 nataka kumbwaga. Mume wa boda boda namueleza. Mume anaduka tu la Tigo Pesa. Wewe mwenyewe huna lolote. Wewe hivi ataelezwa na yule kungu lomtafutia. Na huyu bwana ataelezwa na yule bwana lomtafutia. Basi baki rehema Mungu, lakini washati wafahamu kama nyinyi watakiwa muishi hivi, muheshimiane, usimfokee mtu mwingine. Mimi kuna siku moja, kuna nyumba moja alikwenda, kuna msichana amuita mume wake wewe, wallahi amtukania mpaka mama yake mzazi.
Subhanallah.
Lakini ule msichana, yule bwana na mapenzi ajikaza tukaniona mimi, aniangalia mimi nageuka pembeni Lazima.
kwa aibu.
Kwa sababu hajapata mtu kumfundisha mume atukanwi. Mume ni mwisho wa koko. Usipowaka utafuka. Umeelewa vizuri?
Nakumani. Ndio.
Mume ni moshi. Kama hujawaka lazima utaona ishara. Lakini watu hawaheshimu wanaume. Wanaume ndo kila kitu nakwambia katika maisha yetu sisi hapa. Mpaka kwa Mwenyezi Mungu. Ubavu wao, ubavu wetu tunaenda sawa, lakini sasa imekuwa kama mshindo, kama tumemkanyaga askari wa zamu. Lazima mke na mume wawe sambamba, haiwezekani. Tufanya kazi moja hapa sasa hivi studio. Lakini hakikisha wewe kama ni mume wangu utakula. Mimi ndo nitakayepika. Siko kipindini hapa. Tukitoka nyuma tupanda gari moja. Ukifika dakika moja nitakiwa mimi nirekebishe chakula, nikuwekee ule na maji ya kunywa nikupe.
Sio tukala hotelini?
Hakuna. Hoteli nani wewe ndio wanapofeli sasa. Zubeda kamroga mume wake, sijamroga. Nampa kwa wakati.
Hapo kwa wakati.
Sikiliza maneno, sikiliza ujumbe.
Ndio.
Sikiliza maneno ya kutoka kwa Zubeda Tishi Somo.
Ndio.
Tupe Somo.
Somo tumalize malizie hapa tuweze ndio.
Nampa kwa wakati chakula.
Tupite na message za watu hapa wenye maswali yao,
Chakula kwa wakati.
Vyakula vyote.
Alafu sio aniombe. Mimi mwenyewe nishajiongeza, mume wangu ataka kula.
Na unajua chakula gani mumeo akipenda. Sio vyakula mradi vyakula. Kuna vingine haviriki. Somo asante.
Somo leo umefikisha leo.
Somo mitano tena.
Somo kweli mitano tena.
Wenda kwa mganga, watupa hela zako, watupa kuku, utaki supu.
Nataka somo.
Mganga akupa supu. Anywa supu ya kupa mavumba. Why?
Maranda mbao.
Azuga ale tuita nini kuletanga tuita nini makushabu. Vitu ambavyo vieleweki.
Havieleweki.
Akupa. Kifika mtile mume usiku pili mume akohoa. Vipi? Wewe wajua ulichompa.
Ndio.
Mungu atufanyie pesa.
Amin.
Nataka kusema kitu kimoja, kaeni kwa waume zenu kwa heshima na taadhima, zungumza na mume wako, shukurani, samahani, asante.
Bwana, kuna kitu nilisema nimemfanyia surprise hapa Somo Zubeda Tishi hapa. Na nataka hii aniambie, utajiuliza nimeitoa wapi sauti yako, maana ya Mungu ni mengi. Haya jamani, hebu tuisikilize hiyo sauti ya Somo Zubeda Tishi, afu atuambie hii alimlenga nani, na utuambie akili lai kwenye chambu chambu. Hii hapa sauti, kula chuma hiyo.
Najua umejikirimu lakini hungai.
Nini huna nguo? Kimekaa hivi kijibwende. Tuangalie wenye nguo zetu. Tumejistiri. Hata kujistiri upati mtu mimi. Maguruguru sio mafunda. Go bwana, washangilia biza.
Washangilia vizaza visivyokuhusu. Mbona umemkatiza?
Ndio imeishia hapo. Hiki kilipostiwa TikTok hiki. Na baada ya kuposti ndugu yangu Said wa London akapost akasema nampenda sana Zubeda Tishi. Ndio akanitumia kwa kivideo Said wa London, nikasema hiki nitamsurprise Somo. Na hii video ili trend sana kwenye upande wa TikTok sana. Hii ndugu yangu dongo ulimtumia nani Somo? Hebu tuambie, maana ulikuwa kama sehemu fulani ya mambo yetu, moja moto moja baridi.
Habari ndio hiyo.
Hebu tuambie Somo, hili ilikuwa dongo la nani au uliposti tu?
Na maana mimi kwanza kabisa Na maana yangu ropoka, mimi ni mkichaa.
sio umeropoka tu.
Mimi na akili zangu na meno yangu 36. Kwanza kabisa mimi naitwa Zubeda Tishi. Never come twice, kazi kwa kinkosa kujichanganya damigo mistari wale kama unaweza kimbiza. Hewa, ile jina nilipotoka toka darasa la 4.
Ndio.
Hayo maneno uliyosikia ni mimi tu. Kuna mtu alikuwa azingua kule Tanga. Yaani kama mchonganishi.
Ndio.
Huwa Kigoma ataka kama kuvaa habari, ataka kama kuiga historia, wala hana hata historia hata moja. Ngaronaro pia hajawahi kufika. Nilipovuruga kidogo.
Ndio kavuruga.
Mimi nakawia.
Mimi nikajua ba mchepuko wa baba yangu.
Babako hajawahi wala sijui mwanamke wake.
Anajificha.
Lakini naomba Mungu hivi siku mbili kama nimkute tu na mtu nivuvumishe.
Unataka kuvavagiza tena. Uone atakuwaje?
Hawezi, hawezi.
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 Kwa haya mahaba unaompa na hizi elimu unaotupa ndugu yangu, hii inaitwa mbombo ngafu.
Alafu kwa kifupi hasikilizi maneno ya mtu yoyote. Wewe ukimwambia Zubeda kafanyaje, si kafanyaje, akwambia twende ukamwambie mwenyewe. Antia kwenye boda boda pa, maana mume wangu ana pikipiki. Najitia mimi nakaa na kama natega hivi. Nafika mpaka kule mtu embu amwambia embu sema Rashida. Wewe usisema Zubeda mbaya, mwambie mwenyewe. Sasa wewe utasema.
Huwezi kusema.
Sijamroga. Ndio sasa hivi natafuta mganga.
He.
Mechoka mimi pia naona kama watu wanaroga hivi.
He.
Yaani tuko mjini.
Somo unatafuta nini mganga?
Tuko mjini kuna 9 alafu 2. Alafu ile jinukta liache. Alafu kuna 5. Alafu FM.
Mjini FM kwetu ni kwako.
Wadamigo wa mistari wale kama wanaweza kimbiza.
Hatari.
Hayo sio maguruguru.
Ndio.
Utago utakamu. Wajikirimu utaanzia wapi? Mweusi kama umepigwa kiwi. Utaanzia wapi? Kujikirimu ataka sisi wenye rangi zetu zuguru zuguru. Mimi na Nandy.
Jamani, kuna message za watu hapa binti Wanja anapita nazo kabla tujamruhusu Somo pia na mengineo.
Haina neno.
Nimempenda bure. Jamani, anaitwa Musa Madudu, msalimie Odo mtoto wa Kitanga kutoka Makorora. Somo anareresha, nisome kama nichi nichi mtoto wa Kariakoo pamoja sana na meneja Haruna Huseni. Haya. Pambe tu mwanzo mwisho, anaitwa Rafa Kibarango. Kikwe. Kuna message moja nilisema nitaisoma, mdau aliweza kuuliza kwa Somo hapa. Somo, naomba niambie kwa nini wanawake ambao hawapo katika ndoa wanapenda kuwa na marafiki waliokuwa katika ndoa, wanashauriana nini?
Mwataka mchukuliwe ume zenu teni fahamu, mtu hana mume ya kufatafata vipi? Bwana na wago.
Kwa hiyo haifai kwamba urafiki na mtu ambaye huyu hajaolewa na mnashauriana nini? Kwa hiyo haifai.
Ina depend. Sasa wewe huna mume, mimi nina mume wangu, kwa sababu mume wangu mimi atoka nyumbani labda saa 4.
Ndio.
Ni kwamba lazima mimi siwezi kutoka hata sitting room. Ruksa yangu mimi kutoka hata sitting room sifai.
Ndio.
Mume wangu chooni huko huko, chumbani huko huko, aoge huko huko, dada ataleta chai. Sisi tushakuwa watu wazima au msichana, lakini watu wanafanyana hivyo.
Ndio.
Hatoki chumbani mtu mwenye mumewe kabla hajatoka. Atakiwa mume atoke, wewe ndio utoke. Sasa wewe saa 3:30 ushaenda kwenye vijamvi, kwenye vizaza.
Na kanga moja kama wali wa mkoa.
Jamani, jamani, mtaona wanaume wabaya, wanaume sio wabaya. Mimi nawaambia, nawahakikishia, hakuna mwanamume mbaya, wabaya ni sisi. Tieni fahamu. Kuna kutia fahamu na kutia fehemu. Utajua sasa ukae wapi. Huwezi kutoka chumbani kwako bwana, chumba kina choo, dada yupo ataleta. Mume kakaa pale agaragara kama joka la kibisa.
Haelewi.
Umetoka sitting room utatafuta nini? Usitoke, kungwi ndio mimi.
Hata ukifanya chochote huwezi mume wako kuelewa. We, watoka. Kwanza wengine hatupendi kupikiwa. Watu wengine wapika, mtu asonga majasho kama kafuongoza na jeshi. Mume umwacha ndani.
Ndio.
Hakuna barizo. Mtaagiza popote. Waume siku hizi kwanza hakuna mambo ya kupika, wana kazi zao, msingi ni kiuno. Nyumba ndio inavyotakiwa, uongo? Nyumba bila msingi
Ndio.
Hakuwa haijajengwa.
Watu akaenda pika akakwambia ana njaa.